Wakenya mna shida gani na sisi?
So ladies and gentlemen, nafikiri sijui niseme ni raha ama niseme ni upumbavu ama niseme ni ujinga, yani ni uhasad ama ni husda ama kuna watu fulani ambao wanaitwa hasidi au mahasidi ni watu ambao hawana zuri wala hawana baya. Yani hasidi ni yule mtu ambaye akikuchukia ya kuchukia bila sababu yote. Na hapa leo mtaniacha niwape stori fupi kuhusiana na hasidi. Nikieleza hivi naeleza kuhusu mpango mzima wa Kenya na Tanzania, ule uhasamu wao ama ule uhasidi wao wa mtandaoni, vile ambavyo unaenda unaelekea pabaya kiukweli. Na hino yote imeletwa na ile mchezo wao wa Tanzania ambao unaenda kuchezwa hii wiki ama mwisho wa hino wiki, ambapo Tanzania ama Taifa Stars inaenda kualika wale ambao ni Morocco kwenye mchezo wao ambao ni mchuano wa CHAN, na yeyote yule atakayepigwa basi yuaenda zake. Na kama tunavyojua sana sana uwanjani wale wachezaji ni 11, na tunasema kwamba mchezaji wa 12 ni yule ambaye ni let's say that ni yule ambaye ni shabiki kule uwanja, kule nje ya uwanja, ambapo yeye ndo anashabikia timu yake na anaipa psyche ile timu yake ili ifanye vizuri zaidi ya vile vitu ambavyo wanavifanya pale uwanjani. So kama tunavyojua pia vile vile Tanzania iko mahali ambapo wanahitaji mashabiki wao kwa wingi sana, ili mradi waweze kufanikiwa kwenye ule mchezo wao dhidi ya Morocco. Lakini sasa hivi maneno maneno kidogo ambayo yameweza kutokea hapa juzi, sababu imeonekana kama kuna vijembe fulani viwe ndani ya mitandao, ambapo kule yule jamaa ambaye ni msemaji wa Yanga ambaye alikuwa anasema anatania kama Kenya kuambia kwamba Kenya hawakuwa kwenye group kali, Kenya walikuwa kwenye group, wakasema instead tuseme ni group la kifo, amesema ni group la watu la wakatakuni.
Mimi naambia Watanzania moja, yani kama Mkenya mwenyewe hawajiwezi, yani Mkenya mwenyewe hawezi Mkenya mwenzake. Mimi ni Mkenya, nimeko hapa kwa street siwawezi. Yaani Mkenya anashindwa kumweza Mkenya mwenzake.
In a way that imeleta mzozo mpaka sasa hivi tunavyosema, zile tiketi ambazo Watanzania walistahili wazinunue ili waende wakaangalie ule mchezo wa CHAN dhidi ya Morocco pale Benjamin Mkapa Stadium.
Sasa wewe Mtanzania utamwezaje Mkenya? Waturaje Hawawezi kupanga hao. Sasa kwa sababu wenyewe wanadai kwamba watatupanga sisi Wakenya, wanadai kwamba watatupanga sisi Wakenya, Na wasijaribu.
Watu kutoka Kenya ambao hawajulikani kina nani, lakini imeonekana kwamba zile tiketi zimenunuliwa kutoka Kenya.
Wakenya kuwapanga sasa. Ndio hiyo.
So kuna baadhi ya Wakenya ambao wameweza kununua zile tiketi kwa wingi sana, ili mradi tu ya kwamba Watanzania wasihudhurie ule mchezo pale uwanjani.
Bwana, tiketi kati ya Kenya na Madagascar nilishakata. Sasa kwa sababu Wakenya ni watu waaminifu,
Tanzania tunachelewa sana kuchangamkia hii mitandao. Yaani ni namna ya kuingia kufanya hivi vitu mtandaoni ni kidogo kama tuko pia nyuma, tofauti na wenzetu. Yaani wenzetu wako active sana kwenye mitandao, unaonekana tiketi zimeshajaa tayari kwa ajili ya mechi yao.
Wakenya mna shida gani na sisi Watanzania? Mechi yetu ya Morocco na sisi ambao tutacheza kwa Mkapa, kwa nini mmeingia na mnanunua tiketi zetu? Yaani Wakenya imefikia hatua mnanunua tiketi zetu sisi za kwenda kumwangalia Tanzania dhidi ya Morocco. Shida nini ndugu zetu? Haya, tiketi mnazonunua ni kweli mtakuja kwa Mkapa kuja kuangalia hii game au mnazinunua tu ili mradi sisi tukose siti za kukaa? Yaani Wakenya mmejipanga mnunue tiketi ili sisi wenyewe wazawa wa Tanzania wa TZ tusipate nafasi ya kuitizama game ya Morocco. Ni fitina zenu, ni hujuma zenu mwazoziweka ili mradi tufungwe tu. Tambueni nyinyi ndugu zetu bwana, acheni kutufanyia hivyo. Yaani kabisa mmenunua tiketi zetu, mnanunua tiketi zetu. Lengo tu si tufungwe na Morocco.
And that's why guys, nilikuwa napeana hadithi ama napeana story ya hasidi.
Kenyans, Ugali people, what is your problem with Tanzania?
Hasidi ni nani na jinsi gani utamjua mtu ni hasidi, na kwa nini nasema kwamba mashabiki wa Kenya wamekuwa kama mahasidi wa mashabiki wa Tanzania.
Eh? What is your problem? Eh? Are you people not tired of mentioning these people every single day? Are you people not tired? Because Tanzania people don't have to forgive them.
Hivi ndivyo iko. Kuna huyu jamaa ambaye alikuwa anatakikana apewe zawadi ama apewe jambo fulani zuri, na kwa sababu huyu jamaa alikuwa hasidi, nataka kukuelezea vile ambavyo alifanya mpaka umjue yeye ni hasidi, ndio tofautishe hapa, tujue huyu hasidi ni Mkenya na huyu ambaye anafanyiwa hizi hasada ni Mtanzania kwenye mchezo mzima huu wa CHAN special, kuna mchezo dhidi ya Morocco pale Tanzania.
Have they not? How many times have they paid? Even the presidential came out and said sorry to you people, and yet you people are still heartless. Ladies and gentlemen, are you people aware that these Ugali people are boycotting the match between Tanzania and Morocco in the CHAN competition this Friday? Are you people aware? The CHAN website have crashed because Kenyans are buying all the tickets. Guess what?
Hasidi aliambiwa kwamba chochote kile ambacho wewe utaitisha mimi nitakupa, na huyu mwenzako nitampa mara mbili ya kile kitu ambacho wewe utakiitisha.
Those tickets that they are buying, they are not planning to use it. They are just planning to buy the ticket and don't come to the stadium. So the stadium could be empty. That means tickets are going to be sold out, but they are not going to be utilized.
Kumaanisha wewe leo ukiitisha gari, mimi nitakupa gari wewe, huyu mwenzako nitampa gari hizo hizo, lakini ngapi?
Because as I'm talking to you right now, even Tanzanians themselves are finding it difficult to purchase on tickets the last match.
Mbili. Na wewe leo ukiniitisha kama laptop kama hino, mimi nitakupa hizi laptop, na huyu
Kenyans, what is your problem? What is your problem?
I think the best thing to do now is to exchange Tanzania and Madagascar.
mwenzako naye nitampa laptop mbili. So huyu hasidi akacheki, sasa mimi huyu jamaa itakuwaje?
That's what we need to do. We need to get Tanzanians far away from Kenyans.
Mimi simpendi huyu jamaa na sitaki huyu jamaa afanikiwe kivyovyote.
Because these people that suffered a lot from this Ugari people.
So mimi acha niseme kitu ambacho huyu jamaa ataumia zaidi ya vile ambavyo mimi nitaumia.
Get everybody intimidation in the comment section. Justice for Tanzania. I will start now.
Sasa jamaa akasema nitoboe jicho moja.
Justice for Tanzania. Justice. Justice for Tanzanians.
Yaani huyu hasidi alimwambia huyu jamaa ambaye anasema akifanyiwa kitu kimoja yule mwingine afanyiwe vitu viwili.
Enough is enough. Enough is enough, Kenya. Enough is enough.
Akamwambia huyu jamaa kwamba naomba unitoboe jicho moja.
I have nonsense.
Kwa minajili gani? Yajua mwenzake atafanywa mara ngapi? Mara mbili. Kumaanisha yule mwenzake atatobolewa macho yote mawili kwa sababu yeye atakuwa ametobolewa jicho moja. Sasa ni kama Kenya vile ya kwamba wamenunua zile tikiti kule Tanzania, si kwamba ati wataenda angalia ule mchezo kule, la hasha. Wamenunua tu zile tikiti ili mradi ule uwanja pale Tanzania ama ule uwanja pale Benjamin Mkapa ambapo utachezwa ule mchezo dhidi ya Stars pamoja na Morocco, wale ambao ni Watanzania ambao ni mashabiki ndakindaki ambao wataenda shangilia timu yao pale wasiwezi kupata nafasi ya kuingia pale. Na vile vile pia ni mfano mwingine pia ama ni azma ingine pia ambao Wakenya wako nayo, ambapo wanataka sasa vile vile ambavyo CHAN ilipeana kama adabu kwa nchi ya Kenya baada ya kwamba wananchi wa Kenya ambao walikuwa hawana tiketi na walikuwa wanalazimisha kwenda tizama ule mchezo dhidi ya Harambee Stars versus Morocco, ambapo wengine walipika mpaka mahali wakavunja mageti na wakaruka kwa fence na kupiga mawe wale askari ambao wako pale, ili mradi waingie na lazima, kwa sababu hawakuwa wamepata tikiti, ambapo ilikuwa inaonyesha kwenye mtandao ya kwamba tikiti zimeisha. The same thing, hawa hawa wa Kenya wanataka kambe kama CHAN ifanye tena hivyo hivyo wapi? Kule Tanzania. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu automatically kuna baadhi ya Watanzania ambao wamehudhuria michezo karibu yote toka ianze hino CHAN, na hivyo basi sasa hapa tumefika, kunao ambao ni mashabiki ambao wanataka sana kwenda angalia huno mchezo dhidi ya Morocco pale Tanzania, ambapo niko na uhakika kabisa endapo watafika mahali wakose zile tikiti, basi wataleta fujo na wafanye lazima lazima kuingia pale ndani, ambapo ndio italeta vurugu, na ile vurugu ambayo italeta itabidi CHAN sasa wawaadhibu Tanzania ama wawaadhibu Taifa Stars pamoja na uongozi wake, waambiwe walipe ile penalty ambayo the same penalty ilifanya nini, ilichajiwa kule Harambee Stars kule Kenya. Na isitoshe tu hivyo, inaonekana kambe kama endapo basi wataleta vurugu hawa mashabiki wa Tanzania na wasiadhibiwe, basi Wakenya watasimama, watasema ama watajiuliza kwa nini wakati kule Kasarani Stadium tulipokuwa tunacheza dhidi ya Morocco, mafans wetu walikosa tikiti wakaenda wakavunja mageti kule na kulazimisha kuingia ndani, mukacharge timu yote ama mukaipenalize timu ya taifa ya Harambee Stars. Kwa nini leo hapa Tanzania hamuwapi adhabu hawa wa Tanzania ama hino Taifa Stars? So kuna mambo mengi sana ambapo hawa ambao walikuwa wana target kununua zile tikiti ambao walikuwa wako nayo kwenye akili yao. Tutizame tuone itaishia wapi. Je, unaona kambe kama shirika zima la FIFA ndani ya Afrika ambalo linashikilia uno tournament ama uno mchezo wa CHAN wataongeza tikiti kwa minajili ya Watanzania waweze kujinunulia ili wahudhurie hino michezo, ama wataacha vile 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 viti ambavyo vimenunuliwa vikae vile vile empty, ama watafanya nini? Kwa sababu vile viti visipokuwa empty, wale ambao wamenunua zile tikiti watakuwa na ile time ya kusema kwa nini mimi kiti changu kilinunuliwa na nilikuwa na nini, nilikuwa labda niko na emergency fulani ndio ilinifanya nisifike kwa uwanja. So I don't know what's going to happen for sure, because the same thing is what happened in Kenya last time, ambapo Kenya ilikuwa inacheza na ile timu yake ya kwanza DRC, ambapo viti vingi vilikaa empty, lakini ukiangalia kwenye ile portal ya tickets inaonyesha kwamba tickets zote zimenunuliwa. So guys were like asking themselves, who are these people who bought these tickets while the seats are empty? Where are those fans that bought the tickets before? Wale mafans ambao walinunua hizi tikiti wako wapi? Kwa sababu tikiti zimenunuliwa zote, lakini uwanja haujajaa. Mafans wako wapi? It's the same thing that is going to happen in Tanzania, whereby Tanzania are welcoming Morocco to Benjamin Mkapa, ambapo zile viti ama vile viti huenda vikawa vitupu kwa sababu kutakosekana mafans, kwa sababu mafans wamenunua tikiti, lakini mafans wengi walionunua tikiti ni mafans ambao ni mahasidi kutoka nchi ya Kenya. Hivyo ndio naweza kusema. So it is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure This is KG Chipande. Make sure that you subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys.
Till next
Mimi naambia Watanzania kitu kimoja, yani kama Wakenya wenyewe hawajiwezi, yani Mkenya mwenyewe hawezi Mkenya mwenzake.
Mimi ni Mkenya, nimeko hapa kwa streets but siwawezi.
Yani Mkenya mwenyewe ameshindwa kumweza Mkenya mwenzake. Sasa wewe Mtanzania utamwezaje Mkenya? Yani wewe unatuonaje wewe Mtanzania wewe?
Hawawezi tupanga hao.
Sasa kwa sababu wenyewe walidai kwamba watatupanga sisi wa Kenya, walikuwa wamedai kwamba watatupanga sisi wa Kenya.
Na wasijaribu.
Wakenya wameamua kuwapanga sasa.
Ndio hiyo sasa.
Eh bwana, tiketi kati ya Kenya na Madagascar zishakata. Sasa kwa sababu Wakenya ni watu waaminifu, wakahisi kwamba let's support our neighbors, wameamua kununua tiketi za Morocco na Tanzania.
Kwa vile nimeona stadium school hivyo, mafans wa Tanzania wako wapi?
Wamesema hivi, tiketi za Morocco na Tanzania wale ambao wamezinunua wengi ni wa Kenya. Kwa sababu gani? Hawataki mpaka Watanzania wenyewe waende watazame ile mechi. Mechi ni yenu, lakini uwanjani ni sisi. Kumaanisha kwamba kuna nyinyi afu kuna sisi sasa ambao ni wa Kenya sasa.
Na mimi naueleza ni muda tu. Tunaenda pale road trip.